Okay, habari?
Salama kabisa.
Umependeza, naona umevalia kiasili zaidi.
Asante sana, nashukuru. Umependeza pia.
Asante. Okay, sijui wewe ni nani na umekuja leo kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kama nani?
Okay. Kwa majina naitwa Mwanaid Mwilima, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Jolie Reusable Pads and Accessories. Ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji wa taulo za hedhi za kufua pamoja na utoaji wa elimu kwa mtoto wa Kitanzania wa kike juu ya hedhi salama. Niko hapa kwa mwaliko wa Embassy ya Ufaransa Tanzania kwa sababu ni mmojawapo wa washindi wa wajasiriamali 1000 ambao walitafutwa kwa ushirikiano wa serikali ya Ufaransa pamoja na Embassy ya Ufaransa Tanzania. So kwa sababu sasa hivi kauli mbiu ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia ni inaanza na mimi. Na mimi katika masuala yangu ninayojihusisha ni masuala yanayodili na mtoto wa kike, na katika focus ambayo tuko nayo ni katika kutengeneza gender balance, ni katika kupigana against mambo ya unyanyasaji, ukatili wa aina yoyote. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuelezea ni kitu gani ambacho Jolie Reusable Pads inafanya, ni vitu gani ambazo, ni fursa gani ambazo Mtanzania wa kawaida anaweza akashirikiana pamoja na sisi tukajaribu kuendelea kumjenga mtoto wa kike wa Kitanzania nchini humu, pamoja na kuhakikisha kwamba swala kwa mfano kama vile la hedhi lisiwe katika pingamizi zinazomsababisha mtoto wa kike asipate maendeleo.
Okay, ameongea vitu vingi jamani vizuri. Na kitu kikubwa nilichopenda kwake ni kwamba ametambua uthamani wa mtoto wa kike na kuweza kumsaidia. Lakini unajua kuna watu wengi ambao wanaweza kaanzisha vitu mbalimbali na wakadili labda na wavulana, labda na wazee na nini. Kwa ajili gani au ni kwa sababu gani wewe uliamua kudili na watoto wa kike?
Kuna msemo unaosema kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha dunia. So mimi nilidhani tuanze kwenye kitovu cha mambo yote. Kwa hiyo tukidili na tukifocus na mtoto wa kike itasaidia sana kujenga tija katika society zetu, na ndio kwa maana nikasema nianze na pale kwenye kitovu chenyewe. Ndio.
Okay, shukrani sana kwa mchango wako, shukrani sana kwa uwepo wako.
Asante sana na.